Bwana Yesu asifiwe. Hakuna furaha kama kuishi maisha ya mtu unayetumia akili zako zote. Ukristo ambao ulianzishwa na Bwana wetu Kristo, ulioandikwa kwenye Biblia, kwenye maandiko matakatifu, unazuia kabisa, unapiga marufuku kuishi bila kutumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Huruhusiwi kuishi maisha yasiyotumia akili. Na nifuatilia na nielewa. Kwa hiyo nilizungumza mafundisho mengi ambayo leo nataka tuanzie hapo. Tunajifunza somo linaloitwa fundisho la uzima wa milele. Kinachotuleta kwa Mungu si kingine, ni kwa sababu mauti inafanya kazi ndani yetu. Tunataka kuwa wazima, tunataka uzima wa milele. Sasa uzima wa milele ni nini? Biblia imeeleza. Yesu amesema uzima wa milele ni huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yohana sura 17 ule mstari wa 3 inasema wazi ya kwamba uzima wa milele ni kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipomjua Mungu ndani yako ukajua vitu vingine, hautakuwa na uzima. Nilizungumza juu ya swala la fundisho la Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza juu ya fundisho la Utatu Mtakatifu katika maandiko matakatifu au katika kanisa. Hakuna mahali popote Yesu au mitume wote 12 akiwemo Paulo waliamini na kufundisha habari za Utatu Mtakatifu. Hakuna. Lilitokea wapi? Lilianzishwaje? Lakini naomba unisikilize, siongei kama nabahatisha. Naelewa ninachokisema. Lilianzaje? Lilianza kwa kutengenezwa. Watu wanaona Biblia hapa imesema hivi, basi itakuwa hivi. Lakini haikumaanisha. Kwa mfano Mathayo sura ya 3. Mathayo sura ya 3 inazungumzia Yesu alipokuwa anabatizwa. Baada ya kuwa amebatizwa, akaja huwa. Kwanza kuna sauti iliyosema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Lakini aliyesema hakuonekana. Sawa? This is my beloved son in whom I am well pleased. Lakini aliyekuwa anaongea hakuonekana. Roho akashuka kwa mfano wa hua, akaja akatulia juu ya Yesu. Hilo ndio likatengenezwa kwamba kuna nini? Kuna Utatu Mtakatifu. Baba aliyesema, Mwana aliyebatizwa na Roho aliyeshuka mfano wa hua. Na kuuliza swali, ni sahihi kutafsiri maandiko hivyo? Ni sawa kutafsiri maandiko hivyo? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu aliyeandika hakuwa anaelezea Utatu Mtakatifu. Ngoja mimi nikwambie inavyoenda hapo. Aliyeongea huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye ni Mungu Baba. Aliyebatizwa ni Mungu Mwana. Sawa sawa? Sawa? Yule huwa Hakuwa kwa ajili ya Yesu, wala hakuwa kwa ajili ya watu waliokuwa wamesimama pale, wala hakuwa kwa ajili ya nani. Yule hua alikuwa kwa ajili ya Yohana aliyekuwa anambatiza. Sawa sawa, ili ya kwamba amfahamu ni nani utakayemuona Roho akishuka juu yake, huyo ndiye. Ndio maana Yohana baada tu ya kuwa yule hua, umbo la hua limeshuka likatulia juu ya Yesu, lakini kwa namna ya Roho. Sawa sawa, Yohana ndio akaamka akasema, tazameni mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Vinginevyo Yohana mwenyewe anasema, mimi sikumjua ni nani, ila yeye aliyenituma kubatiza aliniambia, yule utakayemuona Roho anashuka kwa mfano wa hua akatulia juu yake, huyo ndiye. Sawa sawa, ndio maandiko yanavyofundisha. Kwa hiyo haiwezekani ukahalalisha fundisho la Utatu Mtakatifu kwa kutumia Mathayo sura ya 3. Hapana. Ndio maana nikamwambia hii ni vita, tumeanzisha vita. Sasa angalia, twende taratibu. Ukitaka uonekane katika kanisa lote duniani, nisikilizeni kwa makini. This is a serious business now. Nisikilizeni kwa makini. Ukitaka uonekane katika kanisa lote duniani, haijalishi dhehebu gani, dhehebu la Wasabato, dhehebu la Wapentekoste, madhehebu ya wa Assemblies, madhehebu ya Waruteli, madhehebu ya Waanglikana, madhehebu ya aina yote. Ukitaka uonekane wewe ni mpotoshaji, wewe ni mfundishaji wa elimu iliyopotoka, jaribu kukanusha fundisho la Utatu Mtakatifu. Wanakushukia wote kwa nia moja, na ndio ninayoyasubiria. Ukitaka usemwe vibaya na Wakristo wote, wewe liguse fundisho la Utatu Mtakatifu. Na mimi nimeligusa. Kwa nini nimeligusa? Sababu ya kwanza, linatuondolea thamani mbele za Mungu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Linatuondolea. Halafu linatufanya tusimuelewe Roho Mtakatifu. Naombeni msikilize, naomba utulivu. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Linatufanya tusimuelewe Roho Mtakatifu ni nani. Roho Mtakatifu, leo nataka nizungumze kwa undani juu ya Roho Mtakatifu. Tunajifunza fundisho la uzima wa milele. Tusipoweza kujifunza vizuri tukaelewa Roho Mtakatifu, na lenyewe ni fundisho. Tena lipo mpaka chuo cha Biblia ninaitwa pneumatology. Chuo cha Biblia wanafundishaga, wakienda theolojia wanaita pneumatology, yani pneuma, the breath of God, roho ya Mungu. Hatutaelewa fundisho la Roho Mtakatifu. Na tusipoelewa fundisho la Roho Mtakatifu, sisi hatutaelewa ni watoto wa Mungu. Ngoja nataka niyasome haya maandiko, mnisikilize kwa makini, halafu tuanzie hapo. Nataka nizungumze juu ya Roho Mtakatifu. Naomba univumilie tu. Ukiona umechoka, uwe huru kabisa hapa. Mlango ule pale unaenda mpaka tumalize. Naomba nisikilize kwa makini. Nitasoma Yohana sura 16. Nasoma Yohana sura 16 ule mstari kuanzia mstari wa 4. Kuanzia ule mstari wa 4 tutasoma kushuka huko chini. Inasema hivi: lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Kumbuka haya maneno, yatunza kwenye kichwa chako. Naomba nisikilize, tunza haya maneno kwenye kichwa chako. Kwenye Agano Jipya, Yesu mwenyewe na mitume wote Hawajawahi kufundisha fundisho la Utatu Mtakatifu. Hapo kwanza tukubaliane. Kwa hiyo ninapoyasoma haya maandiko nataka myaelewe. Yanaingizwa kuharibu nini? Yanaharibu nafasi ya Mungu kama Baba na nafasi ya wewe kama mtoto wa Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu. Anasema hivi, sikuwaambia hayo tangu mwanzo kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi. Unasikia? Kwa hiyo kuna maneno Yesu hakuwaambia wanafunzi wake kwa sababu alikuwa nao, alikuwapo pamoja nao. Kwa nini hakuyasema? Kwa sababu alikuwepo yeye. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi. Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Yafaa ninyi, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Umesikia maneno? Hebu kama watu ambao kweli tunataka kuwa Wakristo wanaotaka uzima wa milele, hebu tujiulize. Kwa hiyo kama Biblia inamuita Roho Mtakatifu ni msaidizi anayeletwa kwetu, lakini hawezi kuja mpaka Yesu ameondoka, maana yake ni nini? Maana yake Yesu angeendelea kuwepo kwa jinsi ya mwili, hakuna mtu hata mmoja angeweza kujazwa Roho Mtakatifu. Wangeweza kuvuviwa kwa ajili ya jambo fulani, lakini nisikilize, nitakuelewesha. Lakini kujazwa Roho Mtakatifu isingekuwa rahisi. Kwa nini? Yesu si yupo kwa jinsi ya mwili. Roho ana mahali pa kukaa ndani ya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kama yupo Yesu, hahitaji tena kwenda kukaa kwa mtu mwingine. Ila Yesu akiondoka, ndiyo Roho Mtakatifu anaweza kuja kukaa ndani ya mtu mwingine. Tunaenda vizuri? Sikiliza, naombeni mnisikilize kwanza. Nitakuwa naenda naongea maandiko, nalibomoa fundisho la Utatu Mtakatifu, nalisimamisha fundisho la Baba na Mwana, maana yanapishana. Haya, nalibomoa fundisho la Utatu Mtakatifu hivi. Wangapi mnaamini ya kwamba mmejazwa Roho Mtakatifu leo? Kama unaamini nyosha mkono wako. Unaamini eh? Sasa naweza nikauliza hivyo, wangapi mnaamini mmejazwa Roho Mtakatifu? Mtu asinyoshe mkono kwa sababu anaamini hajajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu haneni kwa lugha. Lugha ni ishara. Vipi kama una neno la hekima? Kunena kwa lugha ni moja ya karama, na neno la hekima ni karama. Sawa sawa. Neno la maarifa kama hili ambalo mmelisikia hapa, mtu anashuhudia, dada yetu pale anashuhudia kwamba amepimwa mara mbili ultrasound. Ya kwanza inasema mtoto ni wa kike, ya pili inasema mtoto ni wa kike. Mimi nimesema hapana, mtoto ni wa kiume. Tunaye mtoto hapa tumemweka wakfu, mtoto wa kiume. Sawa sawa? Sawa? Hiyo karama inaitwa ni karama ya neno la maarifa. Sawa sawa? Na ni muujiza. Sasa twende taratibu. Wewe umejazwa Roho Mtakatifu, si ndio? Angalia fundisho la Utatu Mtakatifu linavyokoroga. Wewe umejazwa Roho Mtakatifu. Amen. Na mimi unaamini nimejazwa Roho Mtakatifu? Wewe unaamini umejazwa Roho Mtakatifu? Haya, twende taratibu. Twende taratibu. Kuna Mungu Baba, wana wangapi? Wana wangapi? Mimi, wewe na yule. Tumeshafika wangapi? Watatu. Kwa hiyo na Baba wanne. Sawa sawa?
Na Roho Mtakatifu sasa watano. Imeshaharibika hiyo. Hiyo yani ndio imekwisha hiyo hivyo. Nawauliza tena, Utatu Mtakatifu si lazima wabaki watatu, Baba, Mwana na Roho. Sawa sawa. Sasa mwana sio mmoja tena. Amen. Niko tayari kuchukiwa. Tena Yesu mwenyewe anasema chembe ya ngano kwenye Yohana sura 12 mstari wa 24 mpaka wa 31 inasema chembe ya ngano isipoanguka kwenye ardhi ikafa, hubaki hiyo hiyo, hali hiyo hiyo inabaki peke yake. Lakini ikianguka ikafa huzaa mazao mengi. Kwa hiyo Yesu alipokufa akatuzaa kwa namna ya roho sisi, sawa sawa, tukawa uzao wa Mungu, watoto wengi. Fundisho linalopaswa lisimame pale. Ndio maana nikawaambia Yesu hakufundisha fundisho la Utatu Mtakatifu wala mitume, maana walijua wangeharibu fundisho la Baba na Mwana. Sawa sawa. Ukiwabakiza watatu, wewe unatoka kwenye huo ushirika. Ukiongezeka na wewe, sawa sawa, ndio linatimia lile neno aliloliandika mwandishi wa Ibrania, maana ilimpendeza kiongozi wa imani yao, the captain of our faith, ili kumkamilisha kwa njia ya mateso, apate kuleta wana wengi waufikirie utukufu. Haleluya! Ukilifuata fundisho la Utatu Mtakatifu, ukija kusoma kitabu cha Ufunuo, ndio maana watu wanasema ni kigumu. Kwa nini? Unakuta kule kuna roho saba za Mungu. Mungu ana utatu sasa. Unakuta kuna roho ngapi? Saba za Mungu. No, sina utani na hii kitu. Ndio maana lazima sasa tuyasome vizuri maandiko. Kwanza kabisa lazima tujue Roho Mtakatifu kwa nini anakuwa mtakatifu. Niligusia tu kipindi kilichopita, leo nataka tuguse kidogo vizuri pale. Amen. Hey, jamani tuendeni pamoja basi. Roho Mtakatifu kwa sababu amejitenga. Jamani, ukienda toilet, ukaingia toilet ya wakaka, halafu umevaa gauni, sawa? Na kifua kimevimba vimba, na ukaingia kwenye toilet ya inaitwa gent. Wakiingia mle wanaume toilet, wakiingia wanafanyaje? Wakakukuta umo na wewe huko ndani. Kwanza sema lazima arudi kwanza nje. Sawa sawa? Kwa nini anarudi nje? Kwa sababu amekuta kitu ambacho kiko mahali ambapo sipo pake. Fikiria uingie ladies, Halafu unaingia ladies unanikuta mimi mchungaji nimo humo ndani kwenye choo cha kike. Utajisikiaje? Unajisikiaje? Kwanza kwa wanaume kule akiingia mwanamke watu watasema hey, vipi vipi? Lakini kwa wanawake akakukuta mwanaume kule ndani anapiga mayowe, anakimbia. Nini? Jamani, huyo baba ameingia kwenye choo cha kike. Sawa sawa? Kwa nini naongea hivyo? Naongea hivyo hivi ili uelewe hivi. Maana ya mtakatifu ni hayo mayowe unayoyapiga kutokwenda mahali ambapo sio pako. Set apart. Separated. Sasa Roho wa Mungu anakuwa Roho Mtakatifu kwa sababu amejitenga na nini? Amejitenga na nini? Twende taratibu. Zamani Roho Mtakatifu angeitwa mtakatifu kwa sababu ya kujitenga na mambo matatu. Kwa sababu ya kujitenga na dhambi, kwa sababu ya kujitenga na mauti, maana Roho wa Mungu hafi. Sawa sawa? Hafi. Kwa hiyo kujitenga na mauti ni utakatifu. Sawa sawa? Kujitenga na dhambi ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nawapitisha kwenye shule nzuri.
Ukisoma hapo sasa utaelewa. Twende taratibu. Nimesema hivi, namba moja, Roho Mtakatifu sio Roho Mtakatifu kwa sababu tunasema ta, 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 ni mtakatifu kwa sababu namba moja, amejitenga na maovu, dhambi. Sawa sawa? Ni mtakatifu kwa sababu amejitenga na mauti. Namba mbili hiyo. Cha tatu, ni mtakatifu kwa sababu anajitenga na kila kiumbe kinachobeba haya mawili. Sawa? Kinachobeba dhambi na mauti. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Sawa sawa? Holy Spirit. Sasa makanisani wanasema Holy Spirit, fire of the Holy Spirit, moto wa Roho Mtakatifu. Twende kwanza, ni mtakatifu kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa nini Yesu alikuwa anakemea pepo zinatoka? Alikuwa anawakemea kwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa anaingia pale ndani, lazima akichukua kile kitu, lazima kiumbe anayebeba mauti, kiumbe anayebeba dhambi, lazima ajitenge. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Swala sio kumkemea pepo. Sasa nisikilize kule nakoelekea. Roho Mtakatifu, hello? Roho Mtakatifu alionekana hivyo ni Roho Mtakatifu kwa kujitenga na dhambi iliyokuwa inazalishwa na kuvunja amri 10 kwenye Agano la Kale. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Haleluya. Nisikilize. Zamani kwenye Agano la Kale, Bwana Yesu asifiwe. Zamani kwenye Agano la Kale, Roho Mtakatifu anakuwa mtakatifu kwa sababu amejitenga na dhambi. Dhambi ipi? Ya kuenenda kinyume na amri 10 na Torati ya Musa. Tunaelewana mpaka hapo? Hiyo ndio dhambi. Mtu zamani alikuwa anaonekana mtenda dhambi baada ya kwenda kinyume na amri 10. Sawa? Sawa sawa. Kwa hiyo dhambi za zamani zilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kinyume na amri 10 kwenye Agano la Kale. Hello? Hello? Tunaenda vizuri? Watu walikufa kwa sababu ya kutenda dhambi za kwenda kinyume na amri 10. Waliuawa, walipatwa na mauti ambayo Mungu anajitenga nayo kwa sababu ya kwenda kinyume na nini? Kwa sababu ya kwenda kinyume na nini? Na nini? Amri 10. Kama tunataka kumwelewa Roho Mtakatifu, lazima tuidefine, lazima tuichanganue, tuielezee dhambi kwa mujibu wa Agano Jipya. Dhambi ni nini kwenye Agano Jipya? Je, kwenye Agano Jipya dhambi ni kuvunja amri 10? Ndio tutajua Roho Mtakatifu ni upi. Sawa sawa. Mungu hawezi kuwa anaongea anajichanganya. Na ndio maana Yesu walimwona ni mtenda dhambi, lakini yeye aliwauliza, nani katikati yenu ananishuhudia mimi nina dhambi? Akakosekana. Kwa nini? Kwa sababu asingekubali kuhukumiwa kwamba ana dhambi kwa amri 10. Yesu alikataa. Hata walipojaribu kumhukumu kwamba ana dhambi kwa kuvunja Sabato, aliwaambia mimi ndiyo Bwana wa Sabato. Sawa sawa. Aliwakatalia kumhukumu dhambi kwa sababu amevunja amri 10. Alikataa.
Na aliwakataza hata wanafunzi wake wasihukumiwe kwa sababu wamefanya yasiyo sahihi siku ya Sabato. Alikataa. Sawa? Kwa maana nyingine, Yesu alipokuwa akiwa hapa duniani akifanya huduma, hakuhesabu dhambi ni kuvunja amri 10. Dhambi ilikuwa ni kitu kingine kwa Yesu. Nitakwambia ni nini. Yatafuta haya maandiko nakupa hiyo homework wewe, yanayosema hivi: dhambi ya ulimwengu huu ni hii. Sikiliza, Yesu anasema, hello, he said himself, and this is the sin of the world, that light has come and men loved darkness. Alisemaje Yesu? Dhambi ya ulimwengu huu ni hii, nuru imekuja, watu wamependa giza. Hiyo ndio dhambi ya ulimwengu. Nuru ni ipi? Ni Yesu mwenyewe. Sawa sawa, kwamba ukimkataa Yesu ukapenda vitu ambavyo havina Yesu, dhambi yako ndiyo hiyo. Na Roho Mtakatifu kama ni Roho Mtakatifu, lazima ajitenge na viumbe wanaobeba maisha hayo ya kumkataa Yesu. Hello? Dhambi katika Agano Jipya sio kuvunja amri 10. Dhambi katika Agano Jipya ni kukataa mwenye uzima, ni kumkataa anayekupa uzima ukapenda mauti. Sawa sawa? Ni kumkataa anayekupa kufanywa mwana wa Mungu ukapenda mambo ambayo yanakufanya usiwe mwana wa Mungu. Hiyo ndio dhambi. Na Roho Mtakatifu ukifuatilia kazi anayoifanya kwenye Agano Jipya ni hiyo, kuanzia Yohana sura ya 3 ule mstari wa 5, Yesu anapoongea na Nikodemo anamwambia Nikodemo, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho, Roho yupi? Si Mtakatifu huyo huyo. Usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Sawa sawa? Tunaenda vizuri? Basi mnaniangalia kama yani hamuelewi. Mnaniangalia kama mna. Mimi nazungumza maandiko, wewe niangalie hivyo unavyoniangalia, lakini fundisho la Roho Mtakatifu hawezi kuwa Roho Mtakatifu kama hasimamii maswala ya Mungu kufanya watoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ndio anayepewa uzima. Mtoto wa Mungu ndio anayeondolewa mautini na kuingizwa uzimani. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ndio hiyo. Ngoja basi tusome alafu uone. Tusome. Anasema hivi. Ndio maana Yesu anasema yeye lazima aondoke. Kwa nini? Aje yule ambaye atawatengeneza nini? Atawatengeneza watoto wa Mungu wasioenenda kwa sheria hii ya mauti, ya dhambi na mauti, bali wanaenenda kwa sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu. Sikiliza anaposema. Anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Angalia mstari wa 8 anaposema, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Sawa sawa? Kwa nini anazungumza habari ya dhambi? Kwa sababu dhambi inaletwa kwa sura nyingine kabisa. Dhambi inaletwa kwa sura ya kitu chochote unachokifanya kisicho na uzima ni dhambi. Dhambi inadefiniwa, inaletwa kwenye definition ya life. Anything that does not give you eternal life is sinful. Kitu chochote kisichoendana na uzima ulio katika Kristo Yesu ni mauti na ni dhambi. Roho wa Mungu atapingana nacho. Tunaenda vizuri? Roho Yoyote inayo entertain mambo ambayo hayamo ndani ya Kristo Yesu yanayotengeneza uzima, hiyo sio Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Yesu anavyoongea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikilize. Anasema na haki na hukumu. Mstari wa 9 anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Dhambi ni kutokumwamini mwenye uzima. Sawa sawa. Dhambi ni kutokumwamini mwenye ile roho inayokufanya wewe mtoto wa Mungu. Hiyo ndio dhambi. Hata kama ungetia amri 10 bado una dhambi. Na ndio maana Yesu alikuja akakuta watu wanaotii amri 10, wanaoifuata Torati ya Musa, akasemaje? Dhambi yenu ni hii, nuru imekuja, watu wamependa giza. Sawa sawa. Yaani hawamwamini yeye, dhambi yao inakaa. Siku nyingine akawaambia, msipoamini mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Sawa sawa. Kwa maana nyingine anachokizungumza hapa Yesu ni kwamba dhambi ya ulimwengu huu ambayo ipo ni kutokuamini mwenye uzima wa milele ambaye ni Yesu Kristo. Anasema kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Nilishaelezea haya kipindi kilichopita. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Nilishaelezea. Akasema hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Angalia sasa, kwa nini hatuwezi kuyastahimili hayo mengine Yesu aliyokuwa anayazungumza? Hatuwezi kuyastahimili kwa sababu hatuna roho ya kufanywa wana ndani yetu. Hatujazaliwa kama watoto wa Mungu, ndio maana hatuwezi kuyasikia maneno ya Mungu. Yesu mwenyewe anasema hamtaweza kuyastahimili. Watu leo makanisani wanapenda mbwembwe na entertainment, kutumbuizwa, hawataki maneno yenye uzima kwa sababu kufanywa kwao watoto wa Mungu kuna mushkeli. Hamtaweza kuyastahimili. Kwa nini anasema hatutaweza kuyastahimili? Angalia, anasema ule mstari wa 13. Anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana, angalia hapo ndio pazuri. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Angalia mstari wa 14. Yeye huyo Roho ambaye ndio tunamuita Roho Mtakatifu anasema atanitukuza mimi, kwa kuwa, angalia hayo maneno yanayofuata, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Maana si ni Roho wa Kristo? Roho wa Kristo lazima atwae yaliyo ya Kristo atupashe habari. Roho Mtakatifu siku hizi makanisani akiongea anatwaga ya Kristo. Atatwaa yaliyo ya Kristo na kutupasha habari. Kwa nini watu watumishi wa Mungu wengi wanashindwa, wanakosa nguvu ya kuweza kuyasema mafunuo na kuyasema maneno ya hekima ya Yesu mwenyewe na kumfunua Kristo Yesu? Ila wanaona kuna urahisi fulani wa kuzungumzia jinsi Ibrahimu alivyotembea na Mungu. Kuna urahisi fulani. Sawa sawa? Kuna urahisi fulani wa kuzungumzia Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu. Kuna urahisi fulani wa kuongelea habari za Elia. Kuna urahisi fulani wa kumwita hadi Mungu wa Elia ukaonekane. Kuna urahisi fulani. Kuna urahisi fulani wa kuongelea Mungu alivyoigawa bahari ya Shamu. Kuna urahisi wa kuzungumzia Mungu alivyompa yule mwanamke aliyekuwa amefiwa na mtoto wake akamrudisha mtoto wake. Kuna urahisi wa kuzungumzia Mungu alivyofanya nini? Alivyowashindia wana wa Israeli vita kipindi cha Gideon. Leo hii makanisani kuna ibada za kuvunja madhabahu. Kwa nini zinaonekana ni ibada nzuri za kuvunja madhabahu? Kuna moja ambayo ndio imeniacha hoi, nilikuwa nafikiria niko up to date, kumbe nimeachwa nyuma sana. Moja inasemekana kuna ibada, kumbe mbele za Mungu eti kila mtu ana kodi namba yake. Kwa hiyo wewe hapo ulipo una kodi namba, wewe hapo ulipo una kodi namba, una kodi namba. Kwa hiyo kuna ibada ya ku unlock your code number. Watu wanaenda kufanywa maombi ya ku unlock na kodi namba yako. Kama kodi namba yako imefungwa, njoo tukufungulie kodi namba yako. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wanaitwaje? Kuna hackers na crackers. Wana crack kodi namba yako. Kwa njia ya maombi wana unlock. Tunaenda vizuri? Kwa nini inakuwa rahisi hadi teknolojia inatafsiriwa kwenye mambo ya kiroho? Inakuwa ni rahisi kwa sababu moja kubwa. Kwa sababu roho inayokaa ndani ya hao watumishi sio ya Yesu. Ndio maana inakwama linapofika swala la kuchukua yaliyo ya Yesu na kutupasha habari. Hapa ndio nitapigwa mawe, lakini najua kukwepa. Nitakwepa. Nitakwepa. Yesu anasema huyo roho hatasema kwa shauri lake. Ngojeni niligusia tu kipindi kilichopita kusema kwa shauri lake. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, he will not speak of his own authority. Okay? Okay? Ngoja ni tafsiri uielewe maana ya kuspeak of his own authority. Wangapi mlishawahi kuona mtu aliyepagawa na pepo? Akiwa anaombewa, pepo toka. Mnachokiona pale ni nini? Ni mtu. Mlishawahi kumuona yule pepo? Hapana. Mnaona mtu. Lakini ukimsikiliza yule mtu, maneno anayoyaongea, naomba unisikilize. Huyu mtu ukimsikiliza maneno anayoyaongea, haneni kwa shauri lake. Amepagawa. Hello? Watu mtanielewa, mtanielewa. Now you will understand. Hii vita ndio imekuwa. Yaani hapa tuko kwenye real battlefield. Sikiliza. Mtu aliyepagawa na pepo mchafu, unanisikiliza? Huwa anapoteza shauri lake la kuongea. A person who is demoniac, demon possessed, who is possessed by an evil spirit, does not have authority of his own personality to utter words. Pepo mchafu akimpagaa mtu, naomba unisikilize kwa makini, ananyang'anya shauri la mtu la kuisemea nafsi yake. Sawa? Roho Mtakatifu akimuingia mtu, hamnyang'anyi mtu shauri lake la kuongea. Ndio hamnyang'anyi, kwa sababu Roho Mtakatifu hampagai mtu. Naomba unisikilize, haya ni maneno mazito. Kinyume, Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu hawezi kukunyang'anya mamlaka yako ya kutumia nafsi yako. Hello? Tunaenda vizuri? Kinyume chake, roho chafu ya shetani huwa inanyang'anya mtu mamlaka yake ya kusimamia nafsi yake.